Kila mja siku hiyo atakuwa na jambo ambalo linamtosheleza yeye mwenyewe tu, hawezi akashughulika na mtu mwingine. Ndugu zanguni katika imani, si hivyo tu, Mwenyezi Mungu mtukufu pia vile vile akatupatia mfano mwingine ndani ya Surati Al-Munafiqun. Allah mtukufu akatueleza kuwa wa anfiku mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Najitoleeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na umauti. Pindi atakapofikiwa na umauti mja wakati huo atasemaje? Wa anfiku mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola wangu, kwa nini usingenichelewesha japo muda kidogo tu? Fa asaddaka wa akum minas salihin, ili niweze kutoa sadaka na niweze kuwa ni miongoni mwa watu wema. Allah mtukufu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye habari yale yote ambayo mmekuwa mkiyatenda. Ndugu zanguni katika imani, kwa hiyo kila mmoja wetu aitumie fursa hii ya Ramadhani kana kwamba ndo Ramadhani yake ya mwisho. Kila mmoja wetu ajipinde katika ibada, kila mmoja wetu ajipinde katika mambo mbalimbali ya kheri, kana kwamba hii ndo Ramadhani yake ya mwisho. Lakini wakati huo huo, hata baada ya kumalizika kwa Ramadhani, basi inatakikana tuendelee na mambo mbalimbali ya kheri ambayo tumedumu nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.